This difference between Azam and us. Like I always told you, I don't think about the first place. I'm thinking about being as close as possible of Simba, but it means for me to be a second and the luck. But yes, I'm a bit disappointed about the result today. Also, what I'm disappointing to me, that's Africa, and I think it's not a good response to say that, because that's not good for Africa. When you say when the goalkeeper is falling on the ground and buying time all the time, is it an answer to say this is Africa? To what are you watching? When you are watching to the best football or to the worst thing? You have to watch to improve to the best thing, yes? Are you watching Liverpool or are we watching a team of fifth division? You are watching Liverpool. So, no, I told him it's not a good response. I'm in Africa since 2010. Unfortunately, I don't have your skin, but I'm in Africa. I have the same blood than you since 2010, 10 years in Africa. That's not a response when you respond me, that's Africa. No, that's not correct football. That's anti-football. But it's our mistake if we didn't win the game today. Huh? That doesn't mean Morrison missed the game. He was, I think, a bit too nervous. 2-3 players show too much nervosity, I think, today. And like I said, in this case, the soccer intelligence of a guy like Aruna is missing, because he's very calm on the ball and he can also a bit relax. Other players who have a good temper, who want to win the game, but sometimes are lacking about thinking, because soccer is not only playing with the ball, you have to think also to analyze the situation. That's what I said today. We'll have a very short night because we will travel, like I say, we have to take the plane at 5 o'clock in the morning. So it's a crazy, very crazy fixture. It's very, very dangerous for organism, but we cannot do anything else.
Wakati mchezo wa kesho wa Young Africans ni dhidi ya Tanzania, ni dhidi ya Polisi Tanzania baada ya kutoka kwa Tanzania Prison. Nazungumzia mchezo uliopigwa kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Ni moja kati ya pambano lilokuwa heavy sana, zito kwa pande zote mbili. Nazungumzia Police, wale Tanzania Prison, lakini pia Young Africans. Lakini pambano hilo la kesho pia sio pambano dogo kwa upande wa Young Africans, lakini pia kwa upande wa Polisi Tanzania ambao kwa awali walitoa sare walipokutana, lakini wanakutana tena katika mzunguko wa pili. Young Africans mchezo wake wa 21 dhidi ya Polisi Tanzania atakuwa na mchezo wa aina gani? Lakini mwalimu ametoa kauli sasa kuelekea kunako mchezo wa Machi 8 dhidi ya Simba Sports Club, ambao utakuwa ni mchezo wa marejeano baada ya ule uliochezwa Januari 4, ambako ukiangalia kwenye mchezo uliopita mwalimu alikuwa na poor approach kwenye ile 4-2-3-1 ambako ilikuwa na nguvu sababu ya pacha ya Shishimbi na Niyonzima kumkosa mmoja, kisha ukaendelea kutumia plani hiyo, ilikuwa inamtengenezea pia kitanzi, kwani katika mchezo huo wa kwanza kabisa Young Africans ilimisi akili ya Niyonzima katika ramani ya vita. Kosa la pili ambalo mwalimu Luki aliweza kulifanya pale alipompanga Tariq Seif, ambako watu wengi hawaamini kama aliona kitu cha tofauti kwa Tariq Seif kwenye kiwanja cha mazoezi. Hii pia ni udhaifu wa kocha kuwa na plani moja ya vita, lakini sababu alizofanya Luki ilikuwa ni sawasawa na kumbadilisha wodi mgonjwa huku ukitaka bila matibabu yoyote. Wakati shabiki wa kawaida pia kabisa aliamini sababu ya kwanza Young Africans ingekuwa ni ya Gikpe, kisha aingie Mrisho Khalfan Ngassa, Tariq Seif arudi katikati kuja kuleta msaada. Hiyo haitoshi, karibu sana popote pale ulipo unaweza kufahamisha sasa mipango ya Young Africans kuelekea Machi 8 ambako itakuwa ni pambano la watani wa jadi la marejeano, ambao mwenyeji wa pambano hili atakuwa ni Young Africans akimkaribisha Simba baada ya awali kumalizika kwa 2-2 iliyokuwa ni Januari 4, wakati Simba alipomwalika Young Africans kunako dimba la Taifa jijini Dar es Salaam. Mchezo utapigwa tena pale pale kunako dimba hilo hilo la Taifa, lakini yote kwa yote natamani kushuhudia moja kati ya pambano zuri ambalo litapunguza yale malalamiko yaliyoshuhudiwa kunako mchezo huo uliokuwa muhimu kwa pande zote Januari 4, lakini malalamiko yakawa mengi na mengine yakaibukia huko, ikiwemo pa benki iliyokuwa ikitajwa kuwa ya Meddie Kagere MK14 the Terminator. Lakini pia Luki Aimai ambaye ni kocha wa Young Africans mwenyewe amekuwa Amedai kuwa mechi 4 zijazo ambazo ni sawa na dakika 360 watazitumia kwa ajili ya maandalizi ya kuiangamiza Simba. Young Africans ambayo yenyewe Jumamosi iliyopita ilipambana na Prison, lakini pia Jumanne ya kesho watakuwa wanapambana na Police Tanzania kwenye uwanja wa Ushirika pale Moshi, lakini walipokuwa wanapambana na Prison ilikuwa ni uwanja wa Taifa ambako itapambana na Simba Machi 8 mwaka huu, uwanja wa Taifa, ambako kabla ya kupambana na Simba itakuwa na kibarua za kucheza mechi 4 ambako ni dhidi ya Police Tanzania ya kesho, Coastal Union itakayofuata, Alliance Football Club na Mbao. Katika mechi hizo mbili dhidi ya Police na Coastal Union ndizo watakazocheza ugenini, zilizobaki watakuwa nyumbani. Tuna mechi nyingi kabla ya kukutana na Simba na zote hizo ni ngumu, hivyo lazima tupambane na mpangilio mzuri wa mechi hizo tizatupa hali ya kujiamini na kutengeneza kikosi maalum ya ambacho kitatupa nguvu katika kuiangamiza Simba Machi 8. Ninafahamu kwamba huwezi kutengeneza kikosi bora iwapo utashindwa kuwa na mwendelezo mzuri wa matokeo. Kwa sasa nataka wachezaji wangu wacheze vizuri kabla ya mchezo huo ambao niliwaambia kwamba silali kwa ajili ya kuwaza mbinu mpya za kushinda mechi zetu, alisema Luki ambaye ni kocha mkuu wa klabu hiyo, ambako wakati wanakutana na Simba waliweza kutoa sare ya goli 2-2 na wakiwa ndio waliofanya comeback katika mchezo huo, lakini wanaingia kwenye pambano hili pia wakiwa na imani kubwa licha ya kutopata matokeo mazuri mbele ya Mbeya City, lakini pia mbele ya Tanzania Prison ambako wote wanatokea pale jijini Mbeya. Kubwa zaidi ambalo wanaingia nayo imani yao kubwa ni kuhakikisha kwamba michezo ambayo imebakia kwa sasa hivi wanapata ushindi, lakini matokeo gani watapata dhidi ya Police Tanzania? Tena Police Tanzania wakiwa nyumbani. Mchezo wa kwanza Police Tanzania anawalazimisha sare ya goli 3-3 Ditram Nchimbi, kikamsababisha kuweza kusajiliwa kama kumbukumbu zako zimekaa vizuri. Mipango ya kuishusha Simba imekaa kwa namna hii, ambako katika hatua nyingine kocha huyu amesema kwa njia ya kuishusha Simba kutoka nafasi ya kwanza iliyopo sasa ni wao kushinda mechi zao zote zilizobaki kabla ya mechi ya jana ya juzi dhidi yao na Tanzania Prison ilikuwa inashika nafasi ya tatu kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ikiwa na point 38 ikicheza mechi 19 na Simba ikiongoza na pointi 53, lakini kwa sasa Simba wamecheza michezo 22 wana alama 56, lakini Young Africans wamecheza michezo 20 wana alama 39, ambako kwa sasa ilikuwa ni tofauti ya pointi kama 15 hivi, lakini nadhani sasa imekuwa kama ni tofauti ya alama 14 hivi, ambako baada ya mechi hizo Simba imebaki na mechi 16 ambazo ni sawa na pointi 48, huku Young Africans mechi zao walizobaki nazo ikiwa ni 18 zilizobaki sawa na pointi 54 kama watafanikiwa kuishinda. Lakini akizungumza na vyombo vya habari, nazungumzia kocha wa timu hiyo, namzungumzia Luki, amesema kuwa ni mlima mkubwa sana kwa pointi ambazo wanadaiwa na Simba, jambo ambalo linamfanya pasue kichwa kufikiri namna ya kumaliza ama kumalizana nao. Simba ni wapinzani wetu wakubwa sana ambao kwa sasa wapo nafasi ya kwanza. Nimewaambia wachezaji wangu kwamba jambo moja tu litakalowashusha wapinzani wetu pale walipo ni sisi kushinda mechi zetu zote ambazo zimesalia. Kushinda mechi zote zilizobaki inawezekana endapo wachezaji watafuata maelekezo yangu na ninayowapatia, amesema kocha huyo. Kauli ya kocha huyo iliungwa mkono na viungo wake Papi Kabamba Shishimbi Captain na Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima ambao wameapa watashinda kila mchezo ulio mbele yao ambayo hadi mwisho wa ligi kuu Tanzania bara. Niyonzima amesema kwa sasa tunaangalia mbele kwa mbele, hatuna sababu ya kurudi nyuma kule tulikotoka. Hatutakuwa katika hali nzuri, ila kwa sasa timu ipo vizuri, wachezaji wote tuna morali ya juu, kila mchezaji ama kila mchezo ambao tutakuwa tunacheza kama finali tushinde yote. Naye Papi Kabamba Shishi amesema si rahisi kupata pointi 3 katika kila mchezo, lakini sisi tutapambana kuhakikisha tunatimiza malengo yetu kwa kushinda mechi zetu ambazo zimesalia, lakini wakishindwa kufanya hivyo mbele ya Tanzania Prison wanakutana na Polisi Tanzania. Utakuwa ni mchezo wa aina gani pale ushirika ambako tayari Young Africans wametua mkoani Kilimanjaro kuweza kuyafanya maandalizi ya mwisho mwisho ya mchezo wa kesho utakopigwa saa 10 za jioni. Wakati huo Simba Sports Club watakuwa wanakipiga kunako dimba la Taifa saa 1 za usiku dhidi ya Kagera Sukari, na kama watafanikiwa kushinda, maana yake wataendelea kujiwekea ufalme pale kileleni wa pointi 59, huku Young Africans wako na kazi ya ziada ya kuweza kuifanya mbele ya Polisi Tanzania ambao wamekuwa na kazi nzuri sana ya kuifanya kwa msimu huu wa 2019 na 20, ambako ukiangalia matokeo yao ambao wameweza kuyapata ni matokeo ya nguvu kweli kweli, lakini ukiangalia pia wachezaji wake wa Young Africans wamekuwa na matokeo ambayo sio mazuri sana kwa sababu ya namna ambavyo wamekuwa wakicheza, lakini Polisi Tanzania wako nafasi ya 8 baada ya kucheza michezo 20, wana alama 33. Wanakutana na Young Africans ambao wana alama 39 baada ya kucheza michezo 20. Nadhani itakuwa ni mchezo wa aina gani kwa pande zote mbili. Polisi Tanzania walicheza na Simba, walikuwa ni mchezo mzuri sana, na Simba wanadaiwa kwamba walishinda kwa figisu haikuwa halali. Kwa hiyo nadhani utakuwa ni mchezo pia wa kuonesha ni kile ambacho walitaka kukifanya mbele ya Simba wanaweza kukifanya mbele ya Young Africans. Young Africans ambao wamekuwa hawana mwendelezo wa matokeo mazuri kwenye michezo miwili, wameambulia pointi 2. Wakaziacha pointi 4 nyuma, na nadhani ni kitu pekee ambacho pia kinawapeleka kwenye mchezo huu wakiwa na wasiwasi wa kutosha, lakini pia wamekuwa hawana goal difference, wamekuwa hawana magoli mengi sana, kwa sababu ukitoa magoli ya kufunga na kufungwa wanasalia na magoli 7 pekee Young Africans, ambao kwa baadhi ya timu ambazo ziko chini yake kama Kagera Sukari, Polisi Tanzania wenyewe pia hawana magoli mengi sana msimu huu. Kwa kushinda michezo 22, kwa kucheza michezo 22 wamefanikiwa kupata pointi 33, goal difference yao ni 0. Kutoa magoli ya kufunga na kufungwa hawana magoli wanaosalia nayo. Kwa hiyo nadhani wana kazi ya ziada ya kuweza kuhakikisha kwamba wanapata matokeo mbele ya Young Africans kama ambavyo imekuwa ni plan yao ama plan game yao kuelekea kunako pambano hili la hiyo kesho saa 10 za jioni. Kama watafanikiwa kuweza kuwasimamisha Polisi ama Polisi watafanikiwa kuwasimamisha wananchi na kuweza kuwapa adhabu, ama kipi kitakachotokea, watatoshana nguvu tena? Tusubiri kuona. Nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri ambavyo utaona yanafaa kuendana na taarifa hii ambako mwalimu Luki ameweza kuweka bayana kuhusiana na mikakati yake kuelekea kunako mchezo dhidi ya Simba Sports Club ambao utapigwa Machi 8, ambako kwa sasa ni wanamichezo takriban 4 mbele. Mchezo wa Polisi Tanzania, mchezo wa Coastal Union, mchezo wa Alliance na mchezo wa Mbao, ambako michezo miwili wa Mbao na Alliance na ambao watawafuata Young Africans Dar es Salaam, na michezo mingine iliyobakia Coastal Union, Yanga watasafiri moja kwa moja baada ya kutoka Kilimanjaro kwenda kuwafuata Coastal Union ambako waliweza kuwaadhibu Azam kwa mabao 2-1. Kwa hiyo itakuwa pia ni mchezo mzuri kwa upande wa Coastal Union kuendelea kuonesha kile ambacho wanacho licha ya kuwafunga Azam wakiwa nyumbani kwao. Azam walikuwa nyumbani kuna dimba la Uhuru wakapiga goli 2-1, na baada ya hapo watasafiri sasa Young Africans kwenda kuwafuata Coastal Union pale Mkwakwani Tanga.
This difference between Azam and us. Like I always told you, I don't think about the first place. I'm thinking about being as close as possible of Simba, but it means for me to be a second and the luck. But yes, I'm a bit disappointed about the result today. Also, what I'm disappointing to me, that's Africa, and I think it's not a good response to say that, because that's not good for Africa. When you say when the goalkeeper is falling on the ground and buying time all the time, is it an answer to say this is Africa? To what are you watching? When you are watching to the best football or to the worst thing? You have to watch to improve to the best thing, yes? Are you watching Liverpool or are you watching a team of 5th division? You are watching Liverpool. So, no, I told him it's not a good response. I'm in Africa since 2010. Unfortunately, I don't have your skin, but I'm in Africa. I have the same blood than you since 2010, 10 years in Africa. That's not a response when you respond me. That's Africa. No, that's not correct football. That's anti-football. But it's our mistake if we didn't win the game today. Huh? That doesn't mean Morrison missed the game. He was, I think, a bit too nervous. 2-3 players show too much nervosity, I think, today. And like I said, in this case, the soccer intelligence of a guy like Aruna is missing, because he's very calm on the ball and he can also a bit relax. Other players who have a good temper, who want to win the game, but sometimes are lacking About thinking, because soccer is not only playing with the ball, you have to think also to analyze the situation. That's what I said today. We'll have a very short night because we will travel, like I say, we have to take the plane at 5 o'clock in the morning. So it's a crazy, very crazy fixture. It's very, very dangerous for organism, but we cannot do anything else.